Kwako jitihada zako zimetazamwa, umtafutaye anasema upate shuka, kwa nguvu zako hautaweza. Fikiria mbele ya thawabu, ametazama, amekuona, sasa shuka. Shuka toka mkuyuni, leo ni wokovu umefika kwako. Jitihada zako zimetazamwa, umtafutaye anasema upate shuka, kwa nguvu zako hautaweza. Fikiria mbele ya thawabu, ametazama, amekuona, sasa shuka. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Sipate kutegemea matendo yako kuupata wokovu. Hakuna yeyote ataurithi ufalme wake Mungu sababu ya matendo. Utakatifu ulo wa Kristo, neema yake inayotosha, tatufunika tupate faa kwa imani. Sipate kutegemea matendo yako kuupata wokovu. Hakuna yeyote ataurithi ufalme wake Mungu sababu ya matendo. Utakatifu ulo wa Kristo, neema yake inayotosha, tatufunika tupate faa kwa imani. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina. Bwana ana uwezo wa kukuokoa, akutakase apate kuweka huru, unadhifike uwe wake milele. Shuka Zakayo, unachohitajika kufanya ni kutoa moyo wako akufanye wake milele milele milele, uwe wake Bwana. Amina.
Vunja moyo, ninalo shuhuda, wewe ni Mungu na una uwezo wa kuyatengeneza mambo mazito moyoni mwangu yatulie.
Kunivunja moyo,
Nimekulilia sana, usikie dua langu.
Ewe Bwana wangu,
Ninayo majonzi mengi sana, nina hadithi kubwa.
nisimulie kwako japo nimepitia mengi ya kunivunja moyo, ninalo shuhuda, wewe ni Mungu na unao uwezo wa kuyatengeneza mambo mazito moyoni mwangu yatulie.
nimepitia mengi kunivunja moyo.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu, una uwezo wa kushinda.
wa majeshi, mbona nisumbuke moyo?
Mbona nisumbuke moyo na upo Mungu, waweza kufanya jambo lipone.
Waweza. Wewe ni
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu, una uwezo wa kushinda.
Mungu wa majeshi, mbona nisumbuke moyo?
Mbona nisumbuke moyo na upo Mungu, waweza kufanya jambo lipone.
Waweza Bwana. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu, una uwezo wa kushinda.
wa majeshi, mbona nisumbuke moyo?
Mbona nisumbuke moyo na upo Mungu, waweza kufanya jambo lipone.
Waweza.
Ewe Bwana, umejaa wema na fadhili zako zanifunika mimi, huruma zako ninaishi.
Matendo yako yamefanyika vema, sisi ni kazi ya mikono yako. Tupate kuishi katika wema wako Bwana, na nyoyo zetu zikutazamie.
Mimi siwezi kushuku uweza wake wakati ninazo changamoto, ninapoona giza kuu mbele yangu, nitamulilia wakati wote. Mimi siwezi kushuku uweza wake wakati ninazo changamoto, ninapoona giza kuu mbele yangu, nitamulilia wakati wote.
Nitamulilia yeye ni Mungu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu, una uwezo wa kushinda.
wa majeshi. Mbona nisumbuke Bwana,
Mbona nisumbuke moyo na upo Mungu, waweza kufanya jambo lipone. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Mungu, una uwezo wa kushinda.
wa majeshi. Mbona nisumbuke moyo wangu,
Mbona nisumbuke moyo na upo Mungu, waweza kufanya jambo lipone. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, Tegemea nguvu zake Bwana Yesu mlinzi wangu, yeye ndiye Imanueli, yuko nami wakati wote, nachochomelea ya mbingu, niko safarini bado nasonga, naomba uwepo wako e Bwana. Bado bado sijafika, safari yangu inasonga, ninategemea nguvu zake Bwana Yesu mlinzi wangu, yeye ndiye Imanueli, yuko nami wakati wote, nachochomelea ya mbingu, niko safarini bado nasonga, naomba uwepo wako e Bwana. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Yesu akiwa safarini, magumu yatarahisishwa. Wewe usiyeamini, kumbuka safari ya Galilaya, bahari ilipochafuka, wanafunzi walimwamsha Bwana Yesu na akamka. Pale pale mambo yote rafiki yalibadilika yakawa shwari. Yesu akiwa safarini, magumu yatarahisishwa. Wewe usiyeamini, kumbuka safari ya Galilaya, bahari ilipochafuka, wanafunzi walimwamsha Bwana Yesu na akamka. Pale pale mambo yote rafiki yalibadilika yakawa shwari. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu.
Nimesikia habari njema, habari ya ukombozi wetu. Si hadithi, ni ukweli kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu tuwe hai, tusiwe tena chini ya dhambi, tuishi kama wana wa Mungu. Yesu Kristo amekuwa haki yetu, ndani yake tumekuwa zaidi ya washindi. Nimesikia habari njema, habari ya ukombozi wetu. Si hadithi, ni ukweli kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu tuwe hai, tusiwe tena chini ya dhambi, tuishi kama wana wa Mungu. Yesu Kristo amekuwa haki yetu, ndani yake tumekuwa zaidi ya washindi. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini, hata nifike kwenye mji wa amani. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakaye niongoza safarini, hata nifike kwenye mji wa amani. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Hebu pokea Mwokozi Yesu, upate kuwa kiumbe kipya. Si hadithi, ni ukweli kwamba tulitanga mbali katika shimo la mauti. Adamu alipomwasi Mungu, sote tukawa wenye dhambi asili. Ukifanya moyo wako kuwa mgumu, uelewe utakosa uzima wa milele. Hebu pokea Mwokozi Yesu, upate kuwa kiumbe kipya. Si hadithi, ni ukweli kwamba tulitanga mbali katika shimo la mauti. Adamu alipomwasi Mungu, sote tukawa wenye dhambi asili. Ukifanya moyo wako kuwa mgumu, uelewe utakosa uzima wa milele. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu Bwana Yesu atakayeniongoza safarini hata nifike kwenye mji wa amani. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakayeniongoza safarini hata nifike kwenye mji wa amani. Heri nikose vya ulimwengu, lakini nibaki na Bwana Yesu atakayeniongoza safarini hata nifike kwenye mji wa amani. Yesu ni njia na ukweli, ndani yake kuna uzima. Aliyepata amepona, amepata Mwokozi, Mwokozi wa dunia. Hakuna wokovu kwa yeyote, kwa kuwa jina ni moja, jina la Yesu. Wanaomwamini wana uzima, wokovu wa wanadamu ni kwa Yesu tu.
Siku zinapita, wiki zinaenda, ni Mungu katuvusha mwezi hata mwaka. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Kuna mambo mengine aliyotuepusha, wala hatukuweza kuyaona kwa macho. Kumbuka lile la juzi, ugonjwa wa ajabu, mkono wake Bwana ukatuvusha salama. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda.
Wengine wana vita, wengine wana njaa, wamekosa tumaini, Bwana uwakumbuke.
Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuze kwa makuu unayotenda. Kuna mambo mengine aliyotuepusha, Wala hatukuweza kuyaona kwa macho. Kumbuka lile la juzi, ugonjwa wa ajabu, mkono wake Bwana ukatuvusha salama. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Hesabu baraka alizokupatia, zihesabu moja moja, ndipo uje kwa Bwana. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda. Tunatoa shukrani, Bwana wetu pokea, utukuzwe kwa makuu unayotenda.
Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Ni kweli Yesu anarudi na ujira mkononi, kulipa kulingana na kazi ulotenda. Je, wewe umehesabiwa haki, mpendwa? Ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona.
Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Je, una nini mkononi mwako mwenzangu? Shikilia kwa imani, usije nyang'anywa, ili ukae tayari. Yesu yu karibu, akija kukuokoa, tayari kumlaki.
Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu.
Matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Ni ombi langu ewe Baba, nifunze njia zako, nitende yaliyo mema, nisinaswe na yule mwovu. Kila nikijaribu kutenda mazuri, najikuta natenda tu mabaya. Naomba unirehemu Yesu, niwe wako.
Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza. Nina ujasiri kutangaza injili ya Yesu aliyeangikwa msalabani. Imani na nguvu nitie Bwana, nisipotoshwe niweze dumu kwako. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Nina ujasiri kutangaza injili ya Yesu aliyeangikwa msalabani. Imani na nguvu nitie Bwana, nisipotoshwe niweze dumu kwako. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Kama mitume wa zamani Bwana walivyotetea imani hii, nami nishike mkono Bwana, idumu kwako siku zote. Tembea nami, niongoze, nipitapo bonde la kifo, niinue jina lako gizani, niinue jina lako mwangani. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Niinue jina lako gizani, niinue jina lako mwangani. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Niliyoyahesabu kuwa ya gharama maishani mwangu yote ni ubatili. Hakika sitaionea haya injili ya Yesu Bwana wangu. Injili ya Yesu hakika ni nguvu kwa wote wamchao.
Ya hesabu kuwa ya gharama maishani mwangu yote ni ubatili. Hakika sitaionea haya Injili ya Yesu Bwana wangu. Injili ya Yesu hakika ni nguvu kwa wote wamchao. Kama mitume wa zamani Bwana walivyotetea imani hii, nami nishike mkono Bwana, nidumu kwako siku zote. Tembea nami, niongoze, nipitapo bonde la kifo, niinue jina lako gizani na niinue jina lako mwangani. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Niinue jina lako gizani na niinue jina lako mwangani. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Kama mitume wa zamani Bwana walivyotetea imani hii, nami nishike mkono Bwana, nidumu kwako siku zote. Tembea nami, niongoze, nipitapo bonde la kifo, niinue jina lako gizani na niinue jina lako mwangani. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako. Niinue jina lako gizani na niinue jina lako mwangani. Ajenda ya moyoni mwangu ni kutangaza neno lako.
Mbona huji Bwana, tunashangaa maumbile yako yaangamia. Mbona huji Bwana, tunashangaa maumbile yako yaangamia. Kama vile uliahidi kwamba utarejea, tunakungojea. Maumbile yako e Bwana yote yaangamia yakikungojea. Mbona huji Bwana, tunashangaa maumbile yako yaangamia. Kama vile uliahidi kwamba utarejea, tunakungojea. Maumbile yako e Bwana yote yaangamia yakikungojea. Mbona huji Bwana, tunashangaa maumbile yako yaangamia. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali, mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi tutakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi tutakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea.
Sema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Kama vile uliahidi kwamba utarejea, tunakungojea. Maumbile yako e Bwana yote yaangamia yakikungojea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Kama vile uliahidi kwamba utarejea, tunakungojea. Maumbile yako e Bwana yote yaangamia yakikungojea. Ulisema Bwana, yote yamekwisha, mbona twayaona yote yarejea. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali, mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali, mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea. Mbona umekawia Baba kutupea majibu ya maswali, mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Mbona yasitimie kadiri ya maandiko? Nasi twakungojea hadi urejee kwetu. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea. Hata kwa magonjwa, hata kwa mauti, Baba, tunajikakamua tukingojea.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli, akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, Je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli, akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Usifanye migumu mioyo yenu kama vile Meriba, siku ya Masa jangwani, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile Meriba, siku ya Masa jangwani, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa. Angalieni ndugu zangu, kusiwe hata mmoja wenu mwenye moyo mbovu, mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai kwa kweli. Lakini mzidi kuonyana kila siku, maadamu muitwapo, msiukane wito wake wa wokovu kwa udanganyifu wa dhambi. Muisafi mioyo yenu kwa maandalizi ya ujio wake ulio karibu sana. Jitahidi sana usikose kufika pale. Angalieni ndugu zangu, kusiwe hata mmoja wenu mwenye moyo mbovu, mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai kwa kweli. Lakini mzidi kuonyana kila siku, maadamu muitwapo, msiukane wito wake wa wokovu kwa udanganyifu wa dhambi. Muisafi mioyo yenu kwa maandalizi ya ujio wake ulio karibu sana. Jitahidi sana usikose kufika pale. Usifanye migumu mioyo yenu kama vile Meriba, siku ya Masa jangwani, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile Meriba, siku ya Masa jangwani, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile Meriba, siku ya Masa jangwani, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa.
Uje kwa Yesu utashinda. Usihangaike gizani we mpendwa, Mwokozi Yesu ni mwenye huruma, na kusihi uje kwa Yesu utashinda. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Jemedari Yesu, mtetezi wetu, pamoja naye tuko salama. Yaliyokuwa faida kwangu naihesabu kuwa ni hasara, kwa sababu nimempata rafiki Yesu Kristo. Wastahili sifa utukufu, Mungu Baba mweza yote, hapana mwingine kama wewe mbinguni duniani. Wastahili sifa utukufu, Mungu Baba mweza yote, hapana mwingine kama wewe mbinguni duniani. Mbingu, nchi, bahari, ulinena vikawa, anga lote, jua na mwezi vina wingi wa sifa. Kazi zako ni za ajabu, Mungu mwingi wa fadhili. Mbingu za hubiri ajabu zako, Bwana wa mabwana. Kazi zako ni za ajabu, Mungu mwingi wa fadhili. Mbingu za hubiri ajabu zako, Bwana wa mabwana. Kwa neno la kinywa chako vyote mbinguni na duniani ulinena vikawa, wastahili sifa tele. Makerubi wasujudu, maserafi waimba sifa, wanadamu chini ya jua twakukiri Mungu mkuu. Ulikuwepo zamani, Bwana Mungu Alfa na Omega, tutakapokombolewa tutasujudu mbele zako, Ikawa wastahili sifa tele, makerubi wasujudu, maserafi waimba sifa, wanadamu. Wakapanda chomboni kwenda ng'ambo ya pili, wanafunzi wake Yesu. Chombo kikasukwasukwa kikatawala, wanafunzi wakiwa wenyewe chomboni. Yesu hakuwepo, alibaki nyuma. Turehemu Bwana, wakalia wanafunzi, tunaangamia. Turehemu Bwana, wakalia wanafunzi, tunaangamia. Je, imani yako iko vipi? Au umejawa mashaka? Muite Yesu akuongeze imani, imani yako isipungue.
Baada ya wanafunzi kulalama, Yesu alitembea juu ya maji.
Imani yake iko imara, mara akatuliza mawimbi. Mtafute Bwana siku zote, akuongeze imani. Je, imani yako iko vipi? Au umejawa mashaka? Muite Yesu akuongeze imani, imani yako isipungue.
Baada ya wanafunzi kulalama, Yesu alitembea juu ya maji.
Imani yake iko imara, mara akatuliza mawimbi. Mtafute Bwana siku zote, akuongeze imani. Katika yote Petero naye akaomba kutembea juu ya maji. Imani yake ilikuwa haba, hakuweza kutembea. Mara akaanza kuzama, akajawa hofu, akamuita Bwana Yesu, Yesu nazama, Bwana niokoe. Petero akalia, je, imani yako iko vipi? Au umejawa mashaka? Muite Yesu akuongeze imani, imani yako isipungue.
Baada ya wanafunzi kulalama, Yesu alitembea juu ya maji.
Imani yake iko imara, mara akatuliza mawimbi. Mtafute Bwana siku zote, akuongeze imani. Je, imani yako iko vipi? Au umejawa mashaka? Muite Yesu akuongeze imani, imani yako isipungue.
Baada ya wanafunzi kulalama, Yesu alitembea juu ya maji.
Imani yake iko imara, mara akatuliza mawimbi. Mtafute Bwana siku zote, akuongeze imani. Je, imani yako iko vipi? Au umejawa mashaka? Muite Yesu akuongeze imani, imani yako isipungue.
Baada ya wanafunzi kulalama, Yesu alitembea juu ya maji.
Imani yake iko imara, mara akatuliza mawimbi. Mtafute Bwana siku zote, akuongeze imani.
Yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Sauti yangu bado ina nguvu, naweza kutangaza Injili. Najua wakati utafika, sitaweza imba tena. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Sioni sababu ya kukaa kimya, jeshi la Bwana liko vitani. Nitafichaje talanta yangu? Nitaulizwa na Bwana. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika, nitanyamaza kimya. Sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu.